Wamesema kutokana na kutokaguliwa na kuhojiwa pamoja na wengine kuingia nchini kinyemela, kumekuwa na ongezeko la matukio ya uhalifu wa kutumia silaha na utekaji wa magari. Hivyo wakati umefika kwa serikali kuzungumza na jumuiya ya kimataifa pamoja na nchi ya Burundi ili kutatua changamoto zinazosababisha wananchi hao waikimbie nchi yao.
Nilikuwa naomba kama ni Warundi, kwa sasa hivi Burundi hamna vita, wengine wanakimbia njaa, wengine wanakuja kwa ajili ya maslahi yao, wanatafuta sehemu ya kufanyia biashara.
Ambacho nahofia katika nchi yetu ya Tanzania, hasa sisi ambao tunakaa katika mipaka ya Tanzania na Burundi, tunakuwa na hofu kwa sababu ya ujambazi. Ujambazi unakuwa ni kikwazo kwetu sisi, tunaishi kwa hofu.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Kibondo Louis Bura amesema ili kudhibiti uingiaji wa silaha amekwisha agiza vyombo vya dola pamoja na watendaji walio katika vijiji vya mpakani wilayani humo kuanza utaratibu wa kufanya ukaguzi wa mizigo yote wanayokuja nayo wakimbizi.
Tulitoa maagizo, kwa maagizo mimi nilitoa kwenye kamati ya ulinzi na usalama kwamba tuhakikishe kwamba watendaji wetu walioko mpakani, mkimbizi anapofika, kitu cha kwanza kabisa kwanza ni kumwangalia hali yake ilivyo, lakini la pili vile vile kama na mzigo lazima afanye ile physical check, tunaita screening, kwa ajili ya kuhakikisha ama amebeba kitu gani, lakini kama hicho kitu kina mashaka basi awasiliane na vyombo vya ulinzi na usalama. Nikwambie, na kama wiki moja iliyopita kuliokotwa bomu hapa maeneo ya jirani hapa. Ni mojawapo ya nani inayofanyika. Sasa wewe unavyoona kwamba hapa sio sehemu ya kupita tu, kuna uchochoro mwingi sana hapa ambao watu wanapita freely, wale ambao wana asili ya uovu, kutenda uovu, kuingia na silaha hivi hawapiti hapa, kwa sababu hapa lazima wata nani. Kwa hiyo wanapita njia hizi za panya.
Nikiripoti kutoka wilayani Kibondo mkoani Kigoma, ni Deogratias Nsokolo wa ITV.